And indeed intact.
Kwa chini ya mwezi mmoja, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anatarajiwa kwa mujibu wa sheria kuachia uongozi wa chama cha Jubilee ambako anahudumu kama kinara wa chama. Hata hivyo, hali ya vuta ni kuvute ya kuchukua uongozi wa chama hicho imemweka rais huyu wa zamani katika njia panda. Sasa akilazimika mosi, kuacha chama cha ama uongozi wa chama hicho cha Jubilee, au pili kusalia chamani na kukabiliana na Rais William Ruto ambaye anaonekana kuendelea kukipora chama chake. Mwanahabari wetu wa siasa Emmanuel To anatathmini.
Imekuwa vuta ni kuvute ndani ya chama cha Jubilee, vita vikitokota kuhusu nani anafaa kuchukua uongozi wa chama. Upande mmoja wa bunge wanaoongozwa na mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Kanini Kega aliyewaongoza wabunge 30 wa Jubilee kukigura chama na kuungana na Rais William Ruto, na upande mwingine kundi la katibu mkuu Jeremiah Kioni ambaye amesimama tisti ndani ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya licha ya mawimbi makali.
Wale wako na bei waende sokoni, iko pale State House. And you can always go to State House with a placard saying, "I am worth this amount of money." They will give you the money.
Katika majaribio ya mapinduzi ya chama yaliyofanywa na kundi la Kega, ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta tu ndiye aliyesazwa katika uongozi, wengine wakifurushwa. Ila mahakama imewapa Kioni na wenzake afueni ya muda. Kenyatta ameshikilia yeye bado ni mwana Azimio.
Hata kama nimewacha siasa active, mimi bado ni mfuasi wa nani? Mfuasi wa nani? Sasa akiniambia twende lazima
Sasa duru zinasema wabunge waasi wa chama wamempa rais mstaafu makataa kujiunga nao katika kambi ya Ruto, ama yeye pia akipata aliyowasibu wenzake. Ni hali hii sasa ndiyo inaonekana kumweka Kenyatta kwenye njia panda. Kulingana na sheria marupurupu ya rais mstaafu, Kenyatta anafaa kuachia uongozi wa chama tarehe 13 mwezi ujao, miezi 6 baada ya kupeana ala za urais ili kupata marupurupu yake ya uzeeni. Ukimya huu wa Kenyatta nao umeibua maswali mengi.
The party leader, who is former president, President Uhuru Kenyatta, seems to be hands-off. People are like wondering, could it be, maybe, just maybe, could it be that Uhuru was not with Raila? And these are some of the signs. However well hidden a secret, there comes a time when bubbles begin to play out and you can perhaps see.
Wadadisi wa kisiasa sasa wanahoji Rais Kenyatta anafaa kufanya uamuzi mgumu wa kisiasa kuhusu chama chake cha Jubilee hivi karibuni, kuzuia kuambulia patupu na kupata aibu ya kisiasa.
Uhuru should first of all repossess his party, put it firmly in the hands of Kioni and somebody else, and then relinquish his position in Azimio as the chair of Azimio, maybe somebody, either Raila or Matiang'i or Kalonzo, Martha Karua, whoever it is, and then hand over the Jubilee Party now to somebody else. Once that is done, he can keep off politics.
Kenyatta amekuwa mtulivu baada ya kustaafu, akilipuka siku chache zilizopita baada ya madai ya familia yake kutolipa kodi kuibuka.
Wacha wapige mdomo, hiyo ni dunia, sisi tunaendelea na yetu.
Hata hivyo, rabsha hii ya Jubilee si ya kwanza kushuhudiwa katika historia ya vyama vya kisiasa nchini. Itakumbukwa hali hii imeisibu chama cha Ford Kenya, kundi la aliyekuwa mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi na lile la spika wa bunge la taifa Moses Wetangula wa Kivana. Mwishowe Wamunyinyi na wenzake waliunda chama cha DAPK wakimwachia Wetangula chama hicho. Yote tisa, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta atalazimika kufanya maamuzi magumu katika chama chake huku muda wake wa kisiasa ukiendelea kuyoyoma. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Naam, taarifa yake Emmanuel To inanipa fursa ya kupiga tama la maji. Nitakaporejea nitakuwa na kujuza kuhusiana na uwezo wa taifa la Kenya kutibu magonjwa sugu, hivyo kutokuwepo na haja ya kwenda kwenye